Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeanza kazi baada ya uchaguzi mkuu kuisha. Shughuli mbalimbali zimefanyika za kumchagua spika, ambapo Job Justin Ndugai amekitetea kiti chake. Kadhalika, naibu spika Tulia Ackson, mbunge mpya kutoka Mbeya mjini, naye amekitetea kiti chake. Kilichobaki ilikuwa ni nafasi ya waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mbunge wa jimbo la Ruangwa Kassim Majaliwa jina lake likapitishwa kukikalia kiti hicho kwa muhula wa pili tena. Hili si jambo geni kwa uongozi wa Tanzania, waziri mkuu kuchaguliwa kwa awamu ya pili, kwani Frederick Sumaye aliwahi kuhudumu nafasi hiyo katika mihula miwili mfululizo mwaka 1995 hadi mwaka 2005 katika utawala wa hayati Benjamin Mkapa. Naye waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda alikihudumu kiti hicho kwa muhula mmoja wa Jakaya Kikwete na muhula mzima wa pili wa rais huyo. Kutokana na uteuzi huo, tumezungumza na mchambuzi wa masuala ya kiuchumi nchini Tanzania, Profesa Haji Semboja. Amezungumza mambo kadha wa kadha juu ya uteuzi huu wa Kassim Majaliwa kuwa waziri mkuu kwa awamu ya pili katika uongozi wa awamu ya tano na maslahi ya uchumi wa Tanzania.
Kuteuliwa kwake au kuchaguliwa kwake tena ni kithibitisho kabisa kuwa aliendana na fikra za Chama cha Mapinduzi, serikali pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli mwenyewe, ambaye yeye kama kiongozi wa serikali alimuona kwamba mtumishi huyu ameweza kufanya kazi vizuri, na kufuatana na jitihada zake hakuna sababu yoyote ya kuto kuendelea naye, kwa sababu sasa hivi katika ingo hii ya miaka 5 inayokuja ipo kazi kubwa ya kuendelea, kwa sababu tunafahamu wazi kabisa kwamba tumetoka kwenye katika kimaendeleo, tumetoka katika awamu ya au ngazi za nchi ambayo utasema kwamba tulikuwa ni maskini na tulikuwa nchi za dunia ya tatu, bado lakini sasa hivi tuko katika ngazi ya pili ya nchi ambazo zilizoendelea za kati, lakini tuko ndio tunaanza kuingia, na kwa hiyo kwa maana hiyo tunahitajika sana kuhakikisha kwamba mfumo mzima, kwa maana kwamba mfumo wa kisera, wa kisheria na kitaasisi, ambapo ofisi ya waziri mkuu na yeye mwenyewe ni taasisi, iwe imara zaidi kwa kuweza kuhakikisha kwamba yale maendeleo hayarudi nyuma na yale maendeleo yanawekwa kasi kubwa kuliko ilivyokaa, na ili tuweze kwa kipindi hiki pia tutoke kwenye kuwa nchi ya Tanzania kama nchi ya kati iliyokuwa kwa chini, tuende sasa nchi yenye maendeleo ya kati kwa upande wa juu, kwa kuwa hatuna sababu ya kubaki katika pale pale, bali kuna sababu kubwa ya kusema kwamba idadi ya wananchi, rasilimali zilizokuwa nazo, maendeleo haswa sasa hivi na sekta na mifumo yake ilivyo, inatuwezesha kabisa sasa na sisi twende katika daraja la juu la uchumi wa kimaendeleo. Sasa swali la pili ambalo nafikiri tunalo na ndio wakati tunazungumza kwa sasa hivi kwamba vitu gani ambavyo yeye waziri mkuu na serikali uweze kutizama. Ni kwamba kwanza, moja, bahati nzuri tayari chama kufuatana na election manifesto yake imeshaelekeza kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo kule tunakokwenda na jinsi tunavyotaka kwenda kunaeleweka tayari, na hawa wakiwa kwamba ndio rasilimali watu, yani viongozi na watu wake na watu wote katika serikali na chama, wao ni muhimu kama mfumo wa kitaasisi kuhakikisha kwamba utekelezaji unakuwa mzuri, kwa kuwa sasa hivi ndio wananchi wanataka sasa kuona kwamba maendeleo haya sio tu yanakuwa katika mifumo ya tunayosema ya infrastructure, isipokuwa tuende na miundombinu, isipokuwa sasa kwenye maisha ya kawaida yakiwemo uwezo wa kupata ajira zenye kipato kizuri na kuwa na maendeleo ya haki sawa kwa wote. Sasa hilo ndio azma na fikra kubwa ambayo iliyokuwepo. Sasa changamoto ikiwa ni kwamba sisi Tanzania tunasema kwamba ni nchi mojawapo katika dunia na sisi tunashirikiana na mataifa mengi katika Afrika na dunia kwa ujumla wake, tukishirikiana na mataifa kama Wachina, tukishirikiana na mataifa kama wa Amerika, na katika Afrika kwenyewe sisi tuna East Africa. Kwa hiyo nafikiri changamoto kubwa ni ule utashi wetu na mwenendo wetu na spidi yetu tukilinganishana sasa na wenzetu, hali waliokuwa nayo wanaangalia. Sasa kwa mfano mathalan sisi hapa Tanzania ukitizama ukilinganisha na dunia zingine sasa hivi, Tanzania sisi ugonjwa huo wa corona sio kwamba hatuna, lakini hautuathiri sana kama wenzetu walikuwepo Ulaya na hatimaye naamini kabisa nchi za Kichina kuna hali fulani ya kuonyesha dalili kabisa kwamba ugonjwa huu bado upo katika sehemu hizo. Kwa hiyo wao wakidhoofika kimaendeleo, kiuchumi, wanaweza kutuletea sisi pia kudhoofika kuendelea, kwa sababu ya uhusiano kati ya wao na sisi upo mkubwa katika biashara za vitu ambavyo sisi tunavizalisha, katika biashara, katika vitu ambavyo wanavizalisha wao tunavyovitaka, katika soko la fedha la mitaji ambalo na sisi tunahitaji tuweze kushirikiana nao ili tupate maendeleo yetu tunavyotaka. Naamini kabisa kwamba hilo ni muhimu kwa sababu hapo huko nje huko na katika dunia sasa hivi na changamoto ambalo tunalotegemea, manake tukizungumzia ni upande mmoja ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikatuathiri badala ya kwenda tukawa tunakwenda kidogo, lakini pia kuna fursa, manake lazima tuzizungumzie. Na mimi nafikiri kwa upande wangu kabisa, haswa Marekani, pakiwepo na ukweli kwamba serikali ya demokrasia ya Kimarekani ambayo itakayoongozwa na huyu Joe Biden, na akileta ushirikiano na kurudisha ushirikiano wa kutoa misaada na ushirikiano mzuri katika nchi za Kiafrika. Tanzania tuna historia nzuri ya kushirikiana na Marekani, na kwa hiyo kama tukiweza serikali yetu sasa katika awamu hii inayokuja tukawa na viongozi ambao watalielewa jambo hilo la kusema kwamba maendeleo ya kwetu ni maendeleo ya dunia, na maendeleo ya dunia ni maendeleo ya kwetu pia ambayo tunahitaji na tunahitajiana. Kwa hiyo tuhakikishe kuwa uhusiano kati ya maendeleo ya nchi yetu na nchi zingine, hususan katika Afrika Mashariki, Afrika na hizi ambazo tunasema na marafiki kama Wachina pia. Kwa hiyo tutabidi tuangaliane vizuri na kwa umakini na kuhakikisha kwamba tunafanya hivyo kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu katika kiwango hiki cha sasa tulichokuwa nacho.
Ni nini hasa umekiona kwa waziri mkuu katika ukuaji wa uchumi wa nchi?
Yeye amekuwa makini katika kuhusika sana kuelezea, kupanga mipango ambayo inahusu sekta zilizokuwa na sehemu kubwa ya nguvu ya wananchi kama vile kilimo. Ningezungumzia kilimo, halafu na hizi sekta zingine ambazo tunaziita za natural resources ambazo wananchi ndipo wamejikita katika maisha ya kwao. Na mnafahamu kabisa pamoja na kwamba tunasema maendeleo ya viwanda na Tanzania ambayo inataka iendelee kwa kutumia viwanda, hatuwezi kupata maendeleo ya viwanda sasa hivi bila pia kuwa na mkazo wa maendeleo ya kilimo. Sasa hilo ndio jambo waziri mkuu huyu amekuwa analiangalia kwa makini, na sio kwamba mengine hakuwa anaangalia, lakini kwa sababu nimeuliza vizuri, ningependa nisisitize kwenye hilo la kilimo pamoja na hayo mengine.
Watanzania watarajie nini kutoka kwa waziri mkuu huyu Majaliwa sasa?
Mimi nafikiri tuliulize kote kote kwamba Watanzania Watarajie nini, na pia tuzungumze kwamba leo waziri mkuu atarajie nini kwa Watanzania, kwa sababu na sisi tuna obligations za kusema kwamba kama serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli na kwa kutumia chama pamoja na vyombo vyake vyote vya kisiasa kama bunge wameweza kwa pamoja kusema kuwa Tanzania tunakuwa tuko nyuma kwa sababu ya matatizo ya miundombinu ikiwemo barabara, ikiwemo reli, ikiwemo miundo ya nishati. Sasa hivi tutakuwa na mashule ambayo ya katika kila mkoa, kila sehemu na katika kila ngazi. Sasa hawa viongozi watajitahidi sana kuhakikisha kwamba vyote hivyo vinaboreshwa, kwa maana wanaboresha miundombinu ambayo ni muhimu na inahitajika kwa maendeleo. Sasa mimi ninaligeuza swali sasa, nasema kwamba na hivi vitu haviwezi kufanikiwa ikiwa kwamba na sisi tutazubaa ama tutachelewa na tutangojea basi kwa kuwa wametengeneza reli basi tutegemee pia watutengenezee mpaka watupe chakula kikae mdomoni mwetu. Hapana, tunatakiwa sasa tuseme kwamba tufanye kazi, si? Na katika kufanya kazi ninazungumzia kwamba sisi binadamu wa Tanzania ni moja ya rasilimali. Nguvu kazi ya kwetu inahitajika, lakini nguvu kazi hiyo inahitajika sio tu katika kulima na kuvua ama kufanya jambo lote ambalo la kuongeza tija katika uchumi wetu, lakini pia ni kwamba misingi mikubwa ni kwamba Watanzania wenyewe wajikite kwa kujielewa kwamba wao licha tu kwamba ndio nguvu kazi ya rasilimali, wao ndio wanatakiwa waweze ku-own, ku-manage na ku-operate process zote za kimaendeleo, ikiwa ndio nguvu kazi kwa ajili ya maendeleo ya kwao, na kuhakikisha kwamba vitu vilivyowekwa viwe ni kweli vilikuwa vinahitajika na tuweze kufanya kazi kuongeza tija bidhaa mbalimbali, huduma mbalimbali zilizokuwa zenye thamani kubwa nzuri kwenye soko la ndani na la nje. Kwa hiyo kwa kipato chetu. Hiyo kwa ili reli iwe ya maana ni pale tutapoitumia, na katika kutumia kwake sio tena mtu mwingine akupige kiboko akwambie zalisha kahawa au zalisha mpunga ili uweze kusafirishwa kwa wingi, sio tu nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania, bali nje ya nchi ya Tanzania. Na kwa hilo Majaliwa kama mtu binafsi hawezi kwenda kamlimia kila mtu, kwa kuwa Majaliwa kama mfumo na waziri mkuu atashirikiana na wenzake kuhakikisha kwamba wananchi wanalielewa hilo na wananchi wanajitosheleza katika yale ambayo wanayataka kwa ajili ya maendeleo yao.
Unatathmini vipi kasi yake pamoja na ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kipindi kile cha awamu ya kwanza?
Wana samahani, sikulisikia swali vizuri.
Unatathmini vipi kasi yake pamoja na ile ya Rais John Pombe Magufuli katika miaka 5 ya muhula wa kwanza?
Nafikiri walikuwa wanachuana vizuri kwamba katika serikali hii mimi nakupa tathmini ya tathmini ya maendeleo ya nchi hii na hizi regimes za kisiasa zote. Lakini regime zote nyingi zilikuwa zinapanga, zilizopita zote zilikuwa zinapanga misingi ya mifumo, kuwa na sera nzuri, kuwa na sheria nzuri, kuwa na taasisi nzuri na kuwa na malengo mazuri ya utekelezaji. Hawa sasa Magufuli na mwenzake Majaliwa, wao ni viongozi watekelezaji wa kwanza, na kila hata hawa wa nyuma kina Mwinyi ambao kina marehemu Mkapa wali appreciate sana kuona kwamba wenzao wanatafsiri maneno kwenda kwenye vitendo, na ndio maana ya tafsiri sasa hapa kazi tu.
Sasa hilo licha tu kama mimi nakupa tathmini ya hapa nchini kwetu kwa kihistoria, lakini nitakupa tathmini kwamba katika Afrika sasa hivi na sehemu kubwa ya dunia, Tanzania ndio tuna viongozi ambao sio wanazungumza siasa, hapana, wanatekeleza siasa ambayo iliyojadiliwa na wananchi. Kwa hiyo naona kwamba kwa kasi katika viongozi hao wawili wanakwenda sambamba, na kwa sababu wote wanajua kwamba utekelezaji ndio wa maana zaidi katika kuleta ufanisi, sio maneno.
Nini rai yako sasa kwa Watanzania wanaokusikiliza?
Rai yangu ni kuwa kama alivyosema Mheshimiwa Rais, hapa kazi tu, kwa maana kwamba tuachane na, unajua hizi nchi, Tanzania nchi ya kimaskini na demokrasia ni sahihi ukiwa na majadiliano na mazungumzo kuwa na vyama vingi, lakini kama yote hayo hayataleta utashi wa maendeleo ya wananchi, ninafikiria demokrasia ndani ya chama ndio itakuwa nzuri zaidi katika kuwaongoza kimawazo ili kuleta kitu ambacho kitachokuwa ni cha pamoja. Sasa ninaposema hivyo ninamaanisha kwamba ninaona kabisa kwamba safari hii tuna bunge ambalo lina domination ya chama kimoja, lakini hiki hakitaleta kuzorota kwa kuto kufikiria kuja na mawazo mbadala na kuwa na demokrasia ya ndani ya chama moja. Lakini pili ni kwamba baada ya kuipata demokrasia itafsiriwe katika vitendo, kwamba tufanye kilichokuwa ni vizuri kwa faida yetu wote kwa leo na kwa kesho, na tujihakikishie kwamba rasilimali tulizokuwa nazo katika nchi hii ni zipo, ni zetu, na tuhakikishe kwamba tunazi own, tunazi manage na tunahakikisha kwamba zinakuwa kwa manufaa yetu wenyewe na sio vinginevyo.
Kakaaji, asante na kutakia kazi njema na majukumu mema.
Asante na shukrani na wewe pia.
Aye.
Shukran kwa NMB, wanakuambia kufurahia muda wako ukiwa nyumbani kutategemea na jinsi mazingira ulivyoyaweka. Nunua samani na vifaa vya nyumbani kwa kutumia NMB Mastercard Platinum Credit inayokupa mkopo wa hadi shilingi milioni 20 kwa sababu unaweza. Endelea kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ya Concept TV. Mimi ni Adam Chauya.